Mtazamaji wa Lokoma TV, lakini pia msikilizaji wa Lokoma Radio Online. Hii ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kwenye meza yetu ya majadiliano, kwenye meza ya exclusive interview, mahojiano jadidi, na leo nipo na shabiki mwanachama wa klabu ya Simba ambaye anakwenda kuzungumza mambo mengi sana. Nirudie tena, mimi ni Isike Fredi, niite Eli Kapitano, mzoni nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe inong'aa kama tishu, ukitema kushoto mimi nafukia kushoto. Bwana, nafukia kulia. Bwana, kikubwa ni kwamba Lokoma Radio Online Jumatatu ya leo nyepesi kabisa tunakwenda kuangalia kile ambacho kinaendelea kwenye vikosi vyetu vikubwa, klabu ya Simba, Yanga pamoja na Singida Fountain Gate. Lakini leo tunaanza na klabu ya Simba. Tunajua Jumapili tarehe 1 ya mwezi wa 10 mnyama Simba atakuwa katika dimba la Chamazi akipapatuana kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya Power Dynamos. Hicho ndo kiini cha mazungumzo yetu, lakini kikubwa ni kwamba naye shabiki hapa kijana ambaye tayari ameteka vyombo vya habari, ameteka mitandao ya kijamii, lakini pia amekuwa debate, amekuwa ajenda kubwa kwenye groups za WhatsApp za mashabiki wa klabu ya Simba. Ni nani? Naye Saidi Mchome. Narudia tena, ni naye Saidi Mchome. Na mazungumzo yetu yote bwana haya yapo kwa udhamini mkubwa kabisa wa tamthilia bora ya Wimbi ambayo inaruka kila siku kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kwenye kingamuzi cha DStv Maisha Magic Bongo channel 160 saa 4 kamili usiku mpaka 4:30 chuma inakuwa imetamatika pale. Lakini siku ya Jumatatu tena mpaka Ijumaa marudio ni saa 10 jioni mpaka 10:30, lakini marejeo ya wiki nzima ni saa 5 usiku siku ya Jumapili, ambako unakwenda kuangalia series hii bora kabisa ambayo inaruka kwenye kingamuzi cha DStv, na hapo utakwenda kushuhudia magwiji kwelikweli ambao wanaigiza. Unamjua Johari Chegula, yupo ndani humo, lakini pia sio hivyo, wapo wasanii wakubwa kabisa wa ndani na wa kimataifa, wapo wasanii kutoka nchini Nigeria, Ghana na kwingineko. Cha kufanya ni kile kile, tafuta DStv, tafuta Maisha Magic Bongo, alafu kila saa 4 usiku Jumatatu mpaka Ijumaa tega muda wako pale upate nondo. Lakini Jumatatu mpaka Ijumaa tena kwa wale ambao wanakuwa hapo nyumbani mida ya jioni kuanzia saa 10 mpaka 10:30 wanapata marejeo ya tamthilia hii. Lakini Jumapili saa 5 usiku chuma ndio inapepea marejeo ya wiki nzima. Mimi ni Sike Fred the Eli Kapitano, nipo na mwanangu Saidi Mchome ambaye tunakwenda kuzungumza mambo mawili matatu yanayomhusu yeye mwenyewe, lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo klabu yake ya Simba inajiandaa kuelekea kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Power Dynamos. Na sisi tunasema hivi, Instagram unatupata kama Lokoma underscore, lakini pia YouTube hapo unatupata kama kawaida, na mazungumzo yetu yanakwenda kuanza. Bwana Saidi Mchome, mambo vipi mzee wangu?
Aisee, namshukuru Mungu niko poa, nimeamka salama na na afya njema kabisa.
Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, cha kwanza ni mtaji, ni uhai na uzima, na ambao tayari sisi tumepewa hapa. Najua kuna wenzetu ambao wako kwenye vitanda au hospitalini, lakini kuna wenzetu pia waliopoteza maisha pia. Unajua, kwa tuwatakie walio wagonjwa wapate afya njema, lakini ambao wametangulia mbele haki basi tuwatakie mwisho ulio mwema sana. Bwana kubwa nimekutafuta Saidi Mchome, tunataka tuzungumze kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Umekuwa shabiki mashuhuri na maarufu sana kwa siku za hivi karibuni, na umashuhuri wako na umaarufu wako umeletwa na vile ambavyo umekuwa ukitoa maoni yako wakati timu yako unayoipenda klabu ya Simba inapocheza, ikipata matokeo mazuri ama mabaya, umekuwa mtu ambaye unatoa mitazamo yako. Maoni yako ndio yameleta sintofahamu kubwa kwa baadhi ya mashabiki wenzako wa klabu ya Simba na wanachama wenzako wakihisi labda wewe sio mwenzao. Saidi Mchome, kwa nini ni wewe na sio mtu mwingine ambaye ananyoshwa kidole na mashabiki wenzako wa klabu ya Simba?
Mimi mwenyewe hilo swala bado najiuliza maswali kwa sababu ukifuatilia wanaotoa maoni yao ni wengi na timu inapofanya vibaya wanaokosoa pia ni wengi.
Ndio.
Lakini mwenyewe najiuliza why me? Lakini nikagundua ni venye labda nawasilisha mawazo yangu.
Ndio.
Unajua kwenye swala la mpira kila shabiki ana mtazamo wake.
Kabisa.
Na mtu kutoa mtazamo wako sio dhambi.
Ndio.
Ushanielewa? Mimi napokuwa nazungumzia labda matokeo ya Simba nawekaga ushabiki pembeni na naongea reality.
Ndio.
Sasa ule ukweli ambao nautoa ndo unakuja unawaumiza watu mioyo. Unajiuliza, sasa kwa nini huyu shabiki yetu alafu anaongea ukweli wakati ukweli tulitegemea labda tuupate kwa timu nyingine. Yaani shabiki wa timu nyingine ndo aje azungumze ule ukweli ambao mimi nautoa. Kwa shida ambao unaona hadi na trendi sana, watu wengi wananifuatilia, wananiripoti everywhere, wananitumia message nyingi, ni kwa sababu labda nakuwa natoa ule ukweli ambao walitegemea kuupata kwa mashabiki wa timu zingine. Yaani hiyo ni mentality ambayo mashabiki wengi wa mpira wa Tanzania wameikalili kwamba ukiwa shabiki wa timu fulani basi timu ikikosea hupaswi kuwaambia ukweli.
Aha, kwa hiyo watu wanaamini kwamba ukiwa shabiki wa klabu ya Simba kuna namna ambavyo hutakiwi kuizungumza timu yako, hasa kwenye mambo ambayo yanahusu timu yao kwenye njia tofauti.
Yeah.
Ambacho nimekifanyia tafiti kwa muda mfupi, clip ya mwisho ambayo nimeona imetembea sana ni clip ambayo unamzungumza Inonga Baka.
Yeah, I know.
Nimeikiona hicho kipande kwamba Inonga Baka haja trend hapo katikati. Kwa hiyo wala hakuumia kwa daraja lile ambalo tumeona pale uwanjani kwenye mechi dhidi ya Coastal Union ambao klabu yako ya Simba ilibuka na ushindi wa goli 3-0. Pale ndipo nikaona maneno ni mengi sana. Yaani nini ambacho mashabiki wenzako wa Simba wanachukizwa nacho? Ni vile unavyosema ukweli ama vile ukweli wako unavyoleta kwenye picha chungu kidogo?
Yaani nilichofuatilia, unajua nilichokizungumza kwa mfano cha Inonga juzi, ni kitu ambacho kipo kwenye mioyo ya mashabiki wote wa Simba. Na nilichokizungumza kwamba Inonga labda anapenda sifa ni kauli ambazo hata mashabiki wenyewe wa Simba washazizungumza mara kadhaa.
Ndio.
Endapo Inonga anapotaka kupiga yale mambo yake kule nyuma, akifanya kosa labda akapokonywa mpira, watu wasikia yule anapenda sifa sana. Na ili swali lipo moyoni mwao. Kwa hiyo kilicholeta shida sana ni mimi kuongea. Yaani sio shida labda lile kuzungumzwa, lakini kwa nini uongee wewe na asiongee mtu mwingine?
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Na ile faulu ya Inonga mimi niliifuatilia sana kabla ya kuzungumza, nikaangalia matokeo yalivyotokea.
Ndio.
Ule sio mchezo mzuri aliocheza ule mchezaji.
Kabisa.
Ni mchezo hatarishi, angeweza hata kumuumiza na nini, lakini hatukupaswa kumwataki kiasi kile yule mchezaji, kwa sababu pale ni uwanjani, lolote linaweza likatokea.
Ndio.
Na mchezaji alikuwa ashatoka kwenye media akasema jamani, ile faulo ni ya bahati mbaya na sikukusudia kulifanya lile. Na ukifuatilia hata Inonga, ni ile impact aliyoitoa. Ushanielewa? Ile impact aliyoitoa baada ya kuanguka chini, shin guard ile.
Baada ya kuanguka chini, kuvua shin guard, kugaragara muda mrefu, watu wao naamini ndio ikaleta picha kwamba kaumia sana.
Yani ile pale ilileta, yani hata huku mtaani ilizua gumzo ndefu sana. Yani ilileta mgogoro ambao hata mimi nikaa naifuatilia kwanza ile faulo. Sasa hivi kweli faulo ndio ya kumuumiza Inonga kiasi kile? Lakini nilipofuatilia zaidi nikaona kwamba kumbe Inonga aliumizwa na shin guard, ile shin guard ndio ilimchana.
Okay?
Unaelewa? Sasa mbona kama jamaa ameleta impact ambayo kama mtu aliyefanyaje, aliyevunjika labda mfupa au unajua zile. Sasa hilo swala sasa ndo likaja likaleta gumzo.
Nafahamu. Aha, kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Simba wakaona wewe sio mwenzao kwenye eneo hilo, kwamba ameumia kitasa chetu ambayo tunamtegemea kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos marejeano, lakini pia kuna kuja African Super League ambako tunamtegemea pia kwenye mechi dhidi ya National Rally ambayo itakuwa inachukua hatima kubwa sana wa Tanzania.
Kwenye eneo hilo.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Unasikia sentensi ya kwamba wewe unatumiwa na upande wa pili?
Nimeiona sana sana sana.
Kwa nini wanasema unatumiwa na upande wa pili?
Nilipofuatilia maoni yao ni kwamba haiwezekani mshabiki wa Simba alafu ukatoa mapungufu ya klabu yako. Kwamba unapokuwa mshabiki wa Simba unapaswa kusifia tu, no matter where klabu inafanya vizuri au inafanya vibaya. Unapaswa tu kusifia, kusifia, kusifia. Yaani hata ukiona kosa haupaswi kulizungumza, unapaswa kusifia.
Ndio.
Unaelewa?
Kwa hiyo ndo inapelekea kwamba uonekane wewe unatumika na upande wa pili.
Ya.
Je, mimi nakuuliza sasa, wewe unatumika na upande wa pili?
Hapana, hapana. Unajua mimi ni mwananchi wa kawaida, ni Mtanzania na Utanzania wetu hauna timu, hauna kabila, hauna nini.
Ndio.
Mimi ni shabiki wa Simba na nina marafiki zangu ambao ni mashabiki wa timu nyingine, Yanga, Azam.
Yanga, Azam na timu nyinginezo, si ndio?
Sio kwamba eti kwamba labda ukiwa mshabiki labda wa Simba haupaswi kuwa na urafiki labda wa ushabiki wa timu nyingine.
Ndio.
Kuna wengine ndugu zetu hatuwezi kuwakataa kwa sababu washabikia timu nyingine.
Ndio.
Sasa mimi ninapofanya zile interview kuna baadhi ya watu wanapenda. Sasa wajikutana interview zangu zinawavutia sana mashabiki wa timu zingine, wananiposti.
Ndio. Aha, sasa yani wewe unapostiwa na mashabiki wa timu nyingine kuliko klabu yako ya Simba, si ndio?
Ya, wananiposti.
Sasa hapo ndipo mashabiki wenzako wa Simba wanahisi wewe sio mwenzao, si ndio?
Wanahisi mimi sio mwenzao. Wananiposti sana, wanasema dah, bora hata unazungumza kwa sababu hichi kinachoendelea si tukiongea hawatuelewi. Na kukizungumza kitu ukweli sio kwa ubaya, ni wenyewe wafanye kazi aidha wapuuzie, lakini nashukuru maoni yangu waga yanafika.
Okay.
Na maoni yangu yanafika na asilimia kubwa wanayafanyia kazi kimya kimya.
Okay.
Wanafanyia kazi. Kwa sababu nilianza kupiga kelele sana swala la rotation ya wachezaji, kuwapumzisha, na nimeanza kuliona linatokea sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwangu hata kama umenikataa, mimi kwangu naona hayo ni mafanikio, kwa sababu nilichozungumza umekifanyia kazi na kinaleta matokeo mazuri kwa kweli.
Okay. Kuna hili lazungumzwa pia. Najisikia vibaya kulisema, lakini kwa sababu tumekuwa hapa inabidi tuzungumze. Inasema kwamba wewe unawalipa waandishi wa kufanyia interview. Yaani wewe kama mimi kuleta hapa saizi, na maana ushanipa kifungu changu. Yaani ili ufanywe interview, yani ni kama vile kuna nguvu inatoka sehemu inakuja kwako. Alafu ile nguvu wewe ndo unaitumia kwa sisi waandishi baadhi kutupata ili tuzungumze na wewe, tufanye interview na wewe. Ni kweli unanunua waandishi? Unawapa pesa?
Ngoja hili swala kwanza niliweke wazi kwa sababu na mimi hili swala nimeliona.
Liweke wazi chief. Kwa sababu mimi ni mwandishi hapa, kwa hiyo labda nilinde ile miiko ya uandishi wetu. Je, kuna hili?
Unajua kwa sasa hivi na mimi nipo kwenye trending. Naweza nikasema yani ni shabiki ambaye nipo kwenye trending sana.
Ndio.
Kwenye swala la media, yani asilimia kubwa hizi online media hizi nyingi zinatamani sana kufanya interview na mimi.
Ndio.
Mimi natoa content na content zangu zinaenda.
Ni kweli.
Kwa hiyo sidhani kama kuna mfanyabiashara wa hizi media au mwandishi ambaye atamani kufanya content ikatembea. Unajua inavyotembea wenyewe ndo wanavyopata maslahi.
Kabisa.
Na lengo la kufanya wenyewe kazi wapate pesa. Mimi kiukweli nimepata hadi baadhi ya waandishi wananiambia njoo tufanye interview tutakulipia kila kitu, nauli na nini na nini, naambia hapana. Ushanielewa? Mimi swala la kulipa waandishi, mimi siwezi kumlipa mtu kwenye kazi yake, ile ni kazi yake.
Ndio. 30,000 zitatembea sana kwako. Nisema 30, 40, 50 zinatoka sana kwako kwenda kwa waandishi.
Kwa kipi sasa kwamba ni trendi?
Ndio maana kuuliza hapa mimi, kuna namna una fungu umetenga la kuhakikisha unafanya mambo yako yaende sawa. Ndivyo ambavyo mitandao inazungumza, ndivyo watu wanavyozungumza kwamba wewe unawezeshwa na upande mwingine, unapewa pesa, pesa unazitumia hadi kwetu waandishi, tunafanya interview na wewe, tunakuposti sana ili lengo fulani la watu fulani liende.
Kwanza hao wanaozungumza hivyo wanawakosea sana waandishi na inabidi watoke waombe radhi, kwa sababu unajua mimi nishapostiwa naweza kusema na media zote za michezo Tanzania.
Hata mimi nafikiri ni hivyo. Media nyingi sana zimekupost.
Yani for myself before hata ili beef la juzi, yani mimi sioni ambaye media ambaye hajawahi kufanya interview na mimi akanipost. Na nimevunja rekodi za media nyingi sana, yani wanavyonipost, ushanielewa, wanapata followers, wanapata comment nyingi, wanapata like, wanapata viewers nyingi. Yani in short mimi ni mshabiki ambaye nafuatiliwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kusema kwamba eti labda mimi nitamuita mwandishi, kwanza mimi waandishi siwapigii simu.
Ni kweli?
Sipigi simu ya mwandishi.
Sisi tunakuja. Hata mimi binafsi nimekutafuta mwenyewe.
Kwa hiyo yani nyie mtakaa huko, mtajipanga, mtatafuta namba yangu mnakoitoa, mkiipata mtanitafuta. Yani nyie ndio mnanitafuta mimi. Na per day nikisema nifungue sasa, yani niamue sasa kufanya interview na kila media. Yani kwa siku naweza nikapokea media 5 4 zinanifuata.
Okay.
5 4 5. Sasa inafikia moment hadi nashindwa kufanya kazi zangu, kichwa kinaniuma, yani unajua
Bidi ongea na sisi tu.
kwa sasa jamani, hapana, nimechoka. Niacheni kwanza, niacheni kwanza.
Niacheni kidogo.
Kwa hiyo nimegundua hadi kuna baadhi ya media wanatamani waje wafanye na mimi ili wakue.
Okay.
Yani content zao ziende na wenyewe wapate subscribers, comment na nini. Kwa nilipogundua thamani yangu nikaanza kuadimu. Ili swala la kusema nimewalipa ni baadhi ya watu tu wanatengeneza content zao, wanatengeneza story. Unajua sasa hivi mtandao wa kijamii imekuwa biashara sana.
Okay.
Kwa kuna baadhi ya waandishi, mashabiki wanatamani wapate comment nyingi, wapate like. Kwa hiyo njia pekee kwa sasa ya kufanya hilo ni kuniposti na kujaribu kuandika mawazo yake anaofikiria. Kwa mimi kwa sababu ni mshabiki siwezi kumpinga. Yale ni mawazo ya mtu, na mimi cha kwanza huwa naheshimu mawazo ya mtu.
Ndio.
Yani mimi mtu ukinipost ukaambia huyu analipa waandishi, mimi na take easy, nasema it's okay. Yale ni mawazo yake, lakini in reality kwamba naweza nikapeleka hili swali kwa waandishi. Je, waandishi waliofanya interview na mimi watoke watoe majibu ya maswali? Kwa sababu nishafanya na media kama zote. Kwa ina maana ukiniambia zile hadi zile media kubwa mimi nawalipa hela wanipost, ndio inashangaza kidogo.
Itakuwa ngumu kidogo.
Ni ngumu. Ya, ni ngumu.
Kuna nataka uisikie clip.
It's okay. Sio mchezo mzuri, ni mchezo mbaya.
Huyu ni wewe.
Lakini Inonga alihitaji kutrendi.
Huyu ndo hapa ndo uko unamzungumza Inonga. Si ndio? Hii ni clip ambayo pia imeleta sana maneno mengi kwamba hivi na hivi, lakini ukiacha hii kuna clip ulizokuwa unazungumza kocha atufai, ninazo clip hapa.
Yeah.
Haya yote sasa nataka niweke kwenye sahani moja. Kuna vitisho unapokea kutoka kwa mashabiki wa wenzako wa klabu ya Simba?
Sana sana. Yani
Wanakutisha, yani wanakupigia simu, wanakufuata face to face, Ama unapewa salamu tu na watu kwamba kuna watu wanakutisha?
Ya, unajua kuna dada mmoja ni shabiki wa Simba mkubwa tu.
Ndio.
Nadhani kwenye upande wa wanawake washabiki wa Simba ndo shabiki namba 1.
Ndio.
Yule dada bana aliomba namba yangu kwa mwandishi. Mimi waandishi wengi wana namba zangu. Kwa hiyo alipoomba namba yangu akatumiwa, akaishare kwenye magrupu yao, akaishare grupu za Simba.
Ndio. Kwenye group za Simba au?
Alivyoishare ile namba, mimi kilichoniumiza zaidi ni kwa nini yeye aombe namba afu asinipigie yeye mwenyewe akawapa watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo nilipokea simu nyingi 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 sana, zaidi ya simu mia ngapi naweza nikasema, watu wananipigia. Ukipokea usikia, oya mimi ni mganga niko Morogoro, takuroga, nacheka. Sasa inabidi hadi nicheke.
Mbona mganga?
Mganga tena. Mganga kwenye mpira amefuata nini? Unasikia, mimi niko Tabata, si naitwa nani? Mimi niko si niko Mbezi, niko wapi? Simu zikawa nyingi hadi nikaona kero, ikabidi kwanza ni block line yangu kwanza. Sasa nikajiuliza, simu zimetoka wapi? Mbona namba yangu mimi hao mashabiki sijagaa? Kwa katika kuulizia ulizia wenye namba zangu akaniambia, kuna dada yetu yule bana aliniomba, nikajua anataka kupigia labda kwa upendo, sikujua kama atakifanya hicho.
Okay.
Kwa hiyo akasema, it's okay. Kama ni yeye amelifanya hilo kwa mapenzi yake. Nikasema fine. Nikawasha simu, nikaanza kupokea.
Okay. Kwa hiyo wanaokupigia simu ni watu wenye vinasaba na klabu yako ya Simba.
Wanajitambulisha hivyo. Kwa hiyo siwezi kujaji kwa asilimia kubwa kwamba ni wenyewe, lakini kwa utambulisho wao wanasema wenyewe ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo sasa linapotokea hili swala, anaweza kaa ni yeye au sio yeye, au ni mtu tu mwingine mwenye chuki zake binafsi na mimi, au mwenye kufurahishwa na mimi, akaamua tu alifanya hilo swala.
Okay.
Kwa mimi kwenye hilo siwezi kudoubt kwamba wale wanipigia simu kwa sababu siwaoni. Siwezi kudoubt kusema kwamba ni wenyewe, ni wenyewe, ni wenyewe, ni wenyewe, hapana.
Wakati inawezekana pia sio, kwa sio wenyewe.
Inawezekana kaa sio wenyewe.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.